Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu, tuanzie kule Gaza ambapo tunaambiwa kwamba wakazi wa Rafah wameripotiwa mashambulizi makali katika mji huo wa kusini mwa ukanda wa Gaza baada ya Israeli kutangaza kuwa imechukua udhibiti katika eneo la kimkakati kwenye mpaka wa eneo la Palestina pamoja na Misri. Wanasema wakati Israeli ikizidisha mashambulizi yake huko Rafah, msemaji wa jeshi la nchi hiyo Daniel Hagari ametangaza kuwa Israeli imechukua kile ilichokiita ni udhibiti wa kiutendaji wa eneo dogo la mpakani kati ya Palestina pamoja na Misri na kwamba wamegundua karibu mahandaki yapatayo 20. Misri ambayo imekuwa ni mpatanishi wa muda mrefu katika mzozo huo, kwa sasa imekuwa ikidhihirisha kwa wazi kabisa ukosoaji wake wa operesheni ya Israeli huko Gaza na imetupilia mbali madai ya uwepo wa mahandaki hayo yanayodaiwa kutumiwa na kusafirisha bidhaa za magendo. Jeshi la Israeli ambalo limeapa kulitokomeza kabisa kundi la Hamas lilianzisha operesheni yake mjini Rafah mwanzoni mwa mwezi huu na Mei, licha ya pingamizi la kimataifa kuhusu hatima ya raia wa Palestina waliokimbilia katika maeneo hayo. Wanasema mashambulizi ya mwisho mwa juma ambayo yalisababisha vifo vya watu kadhaa katika kambi ya wakimbizi wa ndani yalizua wimbi jipya la lawama kwa Israeli, ikiwa ni pamoja na kampeni kubwa kwenye mitandao ya kijamii ambayo mojawapo ilikuwa ni kauli mbiu ya macho yote yameelekezwa Rafah ambayo inaendelea kuchapishwa na mamilioni ya watumiaji ya mitandao ya kijamii. Na kwenye ukingo wa magharibi unaokaliwa na kwa mabavu, Israeli imesema kwamba wanajeshi wake wawili wameuliwa katika mashambulio ya kugongwa na gari katika eneo ambalo vikosi vya Tel Aviv vimekuwa vikiendesha operesheni kadhaa za kupambana na kile wanachokiita ni wanamgambo. Tangu kuanza kwa vita vya Gaza Oktoba 7, inakadiriwa kuwa Wapalestina 500 wameuawa katika eneo hilo. Naye Rais wa China Xi Jinping anakwambia ametoa wito hii leo wa kuitishwa mkutano wa amani kuhusu vita kati ya Israeli pamoja na Hamas alipokuwa akihutubia viongozi wa nchi za Kiarabu kwenye kongamano linalolenga kuimarisha uhusiano kati ya Beijing pamoja na nchi hizo za Kiarabu. Wanakwambia wiki hii Xi Jinping amewakaribisha Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi na Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu UAE Sheikh Mohammed bin Zayed na viongozi wengine kadhaa wa Kiarabu. Anakwambia akihutubia mkutano huo, Rais Xi wanasema kwamba vita havipaswi kuelezea na kuelekea kwa muda usiojulikana. Haki haipaswi kukosekana milele. Kujitolea kwa kutafuta suluhisho la mataifa mawili hakupaswi kuyumbishwa kwa hiari. China ambayo imekuwa ikilenga na kutanua ushawishi wake katika maeneo ya Mashariki ya Kati katika miaka ya hivi karibuni, inajinadi kama ni mshirika asiyeegemea upande wowote katika mzozo kati ya Israeli pamoja na mamlaka ya Palestina kuliko mpinzani wake Marekani ambayo imedhihirisha ni kuiunga mkono Israeli. Beijing imekuwa pia ikitetea uwepo wa suluhu ya kimataifa na mataifa mawili na wakati huo huo ikidumisha uhusiano mzuri na Israeli. Hayo yakiwa yakiendelea huko, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba mwanamume mmoja amefariki dunia kwenye injini ya ndege kule Amsterdam. Wanasema mtu mmoja amefariki dunia baada ya kuishia kwenye injini ya ndege ya abiria ya KLM katika uwanja wa ndege wa Schiphol mjini Amsterdam. Wanasema kifo hicho kimetokea wakati ya ndege ya KLM 134-1 ilipokuwa ikijiandaa kuondoka kuelekea Burundi, Denmark siku ya jana. Wanasema shirika hilo la ndege limesema kwamba linawahudumia abiria pamoja na wafanyakazi walioshuhudia tukio hilo na linaendelea na uchunguzi zaidi. Polisi wa kijeshi wa katika eneo hilo pia wamesema kuwa wameanza uchunguzi. Kikosi cha Royal Netherlands kimeongezea kuwa katika ujumbe wake kwenye mtandao wake wa X kwamba abiria pamoja na wafanyakazi wote wameondolewa kwenye ndege hiyo. Marehemu bado hajatambuliwa na ni mapema mno kusema ikiwa alikuwa ni ajali au aina ya kujitoa uhai, msemaji aliambia shirika la habari la Reuters. Vyombo mbalimbali vya habari vya Uholanzi vimependekeza mwathirika anaweza kuwa ni mfanyakazi anayehusika katika kutekeleza au kuelekeza ndege kurudi nyuma kabla ya kupaa. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, twende kule Haiti ambapo tunaambiwa kwamba waziri mkuu mpya wa Haiti ameahidi kutafuta umoja wa kitaifa. Waziri mkuu wa Haiti mpya ameahidi kutafuta Umoja wa kitaifa katika ujumbe wake wa kwanza tangu alipoteuliwa kushika wadhifa huo na baraza tawala la nchi hiyo inaongozwa na uhalifu wa magenge ya wahuni. Wanasema kwenye ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, Colin aliyewahi hapo kabla pia kuwa waziri mkuu wa Haiti kati ya Oktoba 2011 hadi Mei 2012 amesema kwamba anawia kufanya kazi pamoja na makundi yote nchini humo kufanikisha hatima njema kwa watoto wa taifa hilo. Ametumia ujumbe huo pia kuwashukuru makundi ya kiraia, vyama vya siasa pamoja na raia wa Haiti waishio nje ya nchi na kuwapendekeza jina lake ili ateuliwe kuchukua nafasi ya waziri mkuu. Wanasema kazi kubwa inayomkabili ni kupambana na uhalifu wa magenge ambayo anakuambia yanadhibiti 80% ya mji mkuu. Mtazamaji unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja. Matangazo haya tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Sasa turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tunakwenda bondeni Afrika Kusini, na tunaambiwa kwamba zoezi la kuhesabu kura linaendelea nchini Afrika Kusini, huku matokeo ya awali kutoka katika baadhi ya maeneo ya taifa hilo yakionyesha chama cha ANC kupoteza wingi wa viti bungeni. Wanasema matokeo ambayo yanaweza kuwa ni mabadiliko makubwa ya kisiasa tangu mwisho wa ubaguzi wa rangi. Kulingana na takwimu za tume ya uchaguzi, kufikia sasa asilimia 11.3 ya kura zimeshahesabiwa na chama cha ANC kimepata asilimia 42.8 ikifuatiwa na chama cha Kiliberali Alliance kwa asilimia 26.5 ya kura, huku chama cha mwanasiasa Julius Malema anakuambia kikichukua nafasi ya tatu kwa asilimia 8.3. Akizungumza wakati wa zoezi la kuhesabu kura, Nyabera Kiela, msimamizi wa kituo kimoja cha kupigia kura katika mji wa Oshere katika jimbo la KwaZulu, amesema kwamba kwa kweli hatuwezi kusema itachukua muda gani, lakini kwa makadirio yetu haipaswi kuchukua muda mrefu sana kwa sababu tulihifadhi rekodi za takwimu zetu siku nzima. Sasa ni jukumu letu kuona jinsi mchakato anakuambia unavyokwenda, kwa sababu hatujui kama tuna kura zilizoharibika au la. Kwa hivyo itabidi tusubiri tu tuone itachukua muda gani. Ikiwa matokeo ya mwisho yatafuata takwimu za awali, basi ANC italazimika kufanya makubaliano na chama kimoja au zaidi kuunda serikali ya mseto, hali ambayo inaweza kuongeza joto la kisiasa katika wiki au miezi kadhaa ijayo nchini Afrika Kusini. Huku ANC bado ikisalia kuwa ni chama kikubwa zaidi, wanasema kiongozi wake Cyril Ramaphosa huenda akasalia kuwa ni rais wa nchi hiyo, ingawa matokeo duni yanaweza kumfanya awe katika mazingira magumu na kukabiliana na changamoto ya uongozi ndani ya chama chake. Kwa mujibu wa sheria, tume ya uchaguzi ina siku 7 kutangaza matokeo kamili, lakini kwa kawaida zoezi hilo kwamba hukamilika kabla ya muda uliotabiriwa. Kwa mfano, katika uchaguzi uliopita mnamo 2019 upigaji kura ulifanyika siku ya Jumatano na matokeo ya mwisho yalikuwa ni siku ya Jumamosi. Bunge jipya lazima likutane ndani ya siku 14 baada ya matokeo ya mwisho kutangazwa, na jukumu lake la kwanza ni kumchagua rais. ANC imekuwa ikishinda uchaguzi wa kitaifa unaofanyika bila baada ya miaka 5 tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 1994 ulioashiria mwisho wa ubaguzi wa rangi ambapo Nelson Mandela alichaguliwa kuwa rais. Lakini tangu wakati huo uungwaji mkono wa ANC umepungua kutokana na raia anakuambia kukatishwa tamaa na masuala kama vile ukosefu mkubwa wa ajira, uhalifu, kukatika kwa umeme mara kwa mara pamoja na rushwa. Katika jimbo la KwaZulu Natal, mkoa wa mashariki wenye watu wengi, chama kipya kinachoongozwa na rais wa zamani Jacob Zuma anakuambia kimejizolea asilimia 42.3 ya kura dhidi ya 20.1 kwa ANC. Zuma alilalamika kujiuzuru kama rais mwaka wa 2018 baada ya mfululizo wa kashfa, na tangu wakati huo ametofautiana na uongozi wa chama chake cha ANC. Tukitoka kule bondeni, mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja mpaka Kenya.
Nchini Kenya tunaambiwa kwamba Rais wa Kenya William Ruto amesema kwamba ndege yake aliyosafiri nayo kwenda nchini Marekani iligharamiwa na walipa kodi wa Kenya kiasi cha chini ya milioni 10. Ruto amesema kuwa baadhi ya marafiki wa Kenya ambao hakuwataja majina walitoa ndege hiyo baada ya kusema kuwa angesafiri na ndege ya shirika la ndege la Kenya. Nilipoona mjadala Kenya kuhusu ni kwa namna gani nilisafiri kwenda Marekani na gharama mbalimbali, anakwambia zikielezwa kuwa hii imegharimu milioni 200. Hakuna namna ninayoweza kutumia shilingi milioni 200. Acha niwaambie hapa, hii imegharimia kiasi cha chini ya shilingi milioni 10 tu, alisema Rais William Ruto. Tukitoka huko mpenzi mtazamaji Kenya, turudi nchini Tanzania ambapo moja kwa moja tunakwenda katika taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda Kaskazini anayemaliza muda wake Godbless Lema amesema kwamba hatagombea tena uchaguzi ujao wa kanda hiyo unaotarajiwa kufanyika Julai mwaka huu. Lema ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na amekuwa ni mwenyekiti tangu mwaka 2019 ametoa msimamo huo leo hii kupitia akaunti yake ya mtandao wa X, zamani Twitter. Katika mtandao huo Lema ameandika, kwa ajili ya ustawi wa chama changu na uimara wake katika kujenga misingi bora na umuhimu hasa katika kipindi hiki tunachoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji na uchaguzi mkuu mwaka wa 2025, sitagombea nafasi ya wenyekiti wa kanda kwa mara hii katika uchaguzi unaokuja. Kwa sasa nitafanya wajibu wangu muhimu wa ujenzi wa chama katika kipindi kilichobaki, ameandika Lema ambaye ni mbunge wa zamani wa Arusha mjini kwa miaka 10. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya jioni, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tulikuwa tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na tulikuwa tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia jioni njema, tukutane kesho.